Niko na mheshimiwa wa Westlands, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ametuelezea stori yake, jinsi yani alivyopata pia kuwa mlemavu na haki za walemavu na pale alipotoka, na anasema kwamba kwake ukimtaka unaenda kule Kanduyi na utampata hapo hapo. Mheshimiwa, karibu tena.
Thank you.
Nini hasa kilichokuchochea uingie katika siasa na mpaka saizi you are the best?
Vile nimekuambia, kuingia kwangu kwa siasa ilikuwa by default.
Yes.
Nimeingia siasa ni 2007 wakati nilipropose Raila Odinga na nikakuwa kampeni yake. Kuanzia hapo wakaniteua nikakuwa diwani maalum katika jiji la Nairobi. Nikakuwa diwani kwa miaka 5.
Nominated councillor hiyo.
Lakini mwaka wa 2013 ndio nikatokezea nikasema wacha sasa hii mambo ya kuteuliwa ikae kando kidogo, acha niende nipigiwe kura moja kwa moja na wananchi.
Yes. Uende kwa ground.
Yeah.
Na mbona ukachagua Westlands na si kule nyumbani Bungoma?
Kwa sababu unajua sasa nilikuwa nimeonja siasa ya Nairobi kama diwani na nikaona nikiteuliwa kama diwani nilikuwa katika niliteuliwa upande wa Westlands katika ya chama cha ODM.
Yes. Yes.
Na wakati huo pia mheshimiwa ambaye alikuwa na mbunge wa Westlands, Fred Kumo, yeye alikuwa anastaafu.
Yes.
Sasa ikapatikana nikapewa nafasi bora kabisa kuingia katika ile ulingo. Na nikasema sasa wacha niingie. Nilipofika hapo watu wakaanza kusema ai, sasa itakuwaje tena mtu wa wheelchair?
Itakuwaje?
Na mimi si hiyo yeye kunitisha.
Yes.
Nikaendelea tu. Nikienda mara ya kwanza watu wananiangalia na huruma na nini, lakini wakaona I'm determined kabisa, wakaanza kuniuliza utaweza, lakini unajua Mheshimiwa Kumo alikuwa mtu mkubwa sana. Nikamwambia mimi nakuja, sikuji kama Mheshimiwa Kumo, mimi nakuja kama timu, na mnichukulie kama Tim Wanyonyi, na mtanipima ile nitafanya kama Tim Wanyonyi, msinipime kwa vile Mheshimiwa Kumo alikuwa anafanya.
Yes, Wanyonyi. Kweli.
Na baadaye nilipoanza hiyo nikapigiwa kura nikapita, nashukuru Mungu. Na wakati huo nikaingia bunge.
Yes.
Kuingia bunge tukapata challenges pia huko, because hawakuwa wanatarajia watakuwa na mbunge na wabunge ambao wako katika hali yangu.
Yes.
Kwa hivyo hakuna matarajio walikuwa matayarisho walikuwa wamefanya katika huko bunge, mahali tunakaa, mahali tunafanyia nini, unaenda kila mahali hauwezi fika, unaenda kila mahali wafika. Lakini saa hii kwa sababu tuko huko wamerekebisha, tunaweza enda kila mahali.
Hakuna confusion kidogo hapa kwa familia?
Hakuna, kwa sababu sisi nyumbani hatuongei siasa. Yeye akiwa Ford Kenya, mi by the way the only party nimekuwa mwanachama ni ODM. Mimi sikuwa KANU, mimi sikuwa katika, ingawa KANU tulikuwa tunalazimishwa kukata hiyo membership card. Lakini mimi sikuwahi kuwa mwanachama wa chama kingine. Chama yangu ya kwanza ni ODM, na nafikiria hiyo ndio chama yangu maybe ya mwisho, sijui, lakini nafikiria ni hapo tu.
Yes, hujawahi fikiria eti kwamba utatoka kwa chama cha ODM angalau umsupport brother Weta?
Yeah. Na my brother hana, na ndugu yangu hana wasiwasi. Mimi nikajaribu kumuhimiza hata wakati huo alikuwanga PNU, akakuja upande wa NASA.
Yes.
I mean CORD alafu then NASA. Kwa hivyo sasa tunaelewana, yeye anafanya siasa yake, mimi nafanya yangu.
Na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, pia wewe seti kwamba kila saa unasikika ukiongea bungeni, lakini matokeo yakitokea inaonekana ni kama ambaye kazi nzuri sana unaifanya katika eneo bunge la Westlands na unapendwa sana huko. Siri ni gani? Maanake kuna wale ambao wanaongea sana katika bunge lakini utenda kazi kidogo umedidimia ama huonekani.
Siri ni lazima usikize maoni ya wananchi. Unajua nikienda katika eneo la Westlands, mimi huwa nakaa na watu, nasikiza ile vitu wanataka tufanye, na ile mambo ambayo matarajio wanataka, hiyo ndio mimi nafanya.
Naam.
Kwa sababu ukijifanya unafanya mambo yako bila kuhusisha wananchi, utapata uko unafanya vitu ambayo si muhimu sana. Kwa hivyo mimi nimeshirikiana na wenyewe wanapenda.
Yes.
Mimi hata nikienda eneo kama Kangemi ama eneo lote la Westlands, siogopi, natembea na gari yangu, vioo ziko wazi, kila kitu, tunasalimiana tu na watu na wanasalamia, tunaendelea na maisha, kwa sababu mara nyingi sisi huwa tunaogopa kama wanasiasa, tukiingia mahali penye watu wako, pengine watakuomba pesa ama watafanya nini kitu kama hiyo.
Yes. Mm. Sasa mnakuja na gari ambazo ziko na tint. Mm.
Ama unapita haraka haraka ama uko na security iko kali sana, hawataki watu wakufikie, lakini hawa ndio walikupigia kura, kwa nini waogope?
Mm. Yes. Msikilizaji, kabla sijaendelea na swali lingine, 0700176699, usije ukasema Sinti Sinti ameongea sana na mheshimiwa hatupatii nafasi. Kwa hivyo nafasi ni hii, na mheshimiwa, 2022 ndio hiyo inatukodolea macho. Wewe sijui bado utasimama kama mbunge wa Westlands ama alikuwa tunasikia fununu governor wa jimbo hili la Nairobi na kadhalika. Hizi fununu sasa wewe mwenyewe utazisema ni za kweli ama ni watu tu wanasambaza?
Tunajipanga.
Mm.
Unajua saa hii tunangojea mahakama itoe uamuzi wa BBI.
Yes. Yes.
Hiyo BBI ndio inaenda kuwa defining moment ya kusema siasa inaenda wapi. Pengine naweza nikaingia katika ile kiti ya governor kama itakuwa wamerudisha ile mamlaka yote ya kaunti ya Nairobi.
Yes.
Kama NMS wamerudisha ile functions ambazo wamepewa wanafanya, sirudi katika kaunti ya Nairobi.
Yes.
Sasa ukiwa governor ukuwe na hiyo mamlaka yote kama governor wa jiji la Nairobi, watu wanatarajia ile kitu utafanya ufanye, kwa sababu sitaki tukue na mirengo mbili. Wewe ni governor hapa hauna mamlaka, lakini kuna idara ingine hapa ambayo imeteuliwa moja kwa moja na rais ambayo ndio iko na mamlaka ya kaunti.
Naam.
Hakuna vile watu watakufeel kama wewe governor, lakini na hiyo mamlaka yote ikiwa katika kaunti ndio utasikika kama wewe ni governor, na watu watakupima kwa jinsi utafanya kazi.
Mhm. Mm. Mhm.
Yeah.
Okay, wacha tushike simu. Radio Taifa, hello. Radio Taifa, hello. Haya. Hello Radio Taifa. Simu yako kidogo ina matatizo, lakini kuna mmoja hapa katika Twitter ananiambia kwamba anaitwa Roberto Kipkorir Zinga kutoka Eldoret. Ananiambia Sinti, muulize mheshimiwa yeye, yani vile amesema kwamba atakuwa governor, anaona atatosha, manake kiti cha ugavana kina malumbano makubwa sana, na anaonelea hivyo. Una ushawishi wa kutosha, anauliza katika jimbo hili lote la Nairobi.
Tunatosha, mi natosha, natosha unga.
Unatosha kweli kabisa. Radio Taifa, hello.
Alo, Sinzia na Mheshimiwa Wanyonyi, habari ya studio?
Tunashukuru sana.
Mheshimiwa Mirembe.
Mrembe.
Sasa mheshimiwa, hii siasa ya magharibi, sisi watu wa magharibi wa Mwakenya 2022 tutapigia Mudavadi, tutapigia Ruto na tutapigia Raila. Tupatie mwongozo.
Huyu sasa amekuingiza katika siasa za Kenya. Anasema sasa wewe kwa sababu unatoka kule magharibi, unaona ni nani?
Magharibi. Unajua mimi ukiniuliza, mimi niko katika ODM, nitasema pikia Raila Odinga.
Yes. Yes. Mm.
Lakini unajua bado watu wanajipanga.
Mm-hmm.
Hizi mirengo za siasa tunaenda kuungana, utapata sisi maybe NASA imerudi, maybe kuna muungano mwingine wa siasa, mambo itaendelea na utapata pengine hata Mheshimiwa Ruto atakuwa upande mwingine na watu wengine.
Yes. Mm-hmm. Yes. Kwa hivyo bado mambo ya siasa yanasukwa.
Sasa bado iko mbali, lakini kwa upande wangu kiongozi wangu ni Raila Odinga.
Mm. Okay. Radio Taifa, hello.
Hello, Radio Taifa.
Naam.
Mambo mambo.
Mzuri sana, tunaongea na nani?
Hii ni baraza ya nambari Busia Kaunti.
Karibu kutoka Nambale, habari ya asubuhi.
Mzuri labda yako hapo studio.
Tuko na Tim Wanyonyi, umemsikia?
Nimemsikia kabisa, msalimie kwanza hapo.
Amesalimika.
Habari yako bwana?
Sasa mimi nataka hata akuje Busia awanie huko kiti ingine hata kama MP hivi.
Mm. Aje Busia.
Akuje Busia awanie huko hata kiti kama MP.
Atafanya uamuzi mheshimiwa. Radio Taifa, hello. Unajua mafanzi wao kuna mambo mengi sana. Radio Taifa, hello.
Hello, Sinti Sinti.
Yes.
Poa sana, naongea na Mwasi namwambia hivi. Akichukua hiyo kiti tunamuunga mkono, lakini akichukua Pasari tulienda kwa ofisi yake tukafukuzwa na tulikuwa na walemavu wengi.
We ni nani?
Tulienda huko last week na watu na tukafukuzwa ati sisi ni wachanga sana, na lakini tulikuwa na mama mwenye alikuwa na shida sana.
Ni nani? Ndio nauliza ni nani?
Ni Angela kutoka Huruma.
Haya, nitumie SMS basi alafu nitamuonyesha mheshimiwa eh?
Sawa, asante.
Haya, asante vile vile. Mheshimiwa, sijui neno lako la mwisho ni gani kuhusiana na mazungumzo yetu kwa ujumla?
Mimi nimefurahia hiki kipindi ambayo inafanya watu wajue mtu wewe ni nani, umetoka wapi, because wanaweza kuona tu, watu wengi wananionanga kwa wheelchair hawajui nilifikaje hapa, na watu wengi hawajuangi mimi na Senator Moses ni kwamba ni manduku, na vile vile hawajui kwa nini mimi niko ODM yako Ford Kenya.
Naam. Story. Ni kweli. Ni kweli.
Hii yote ni mambo ambayo kila mtu ako na uamuzi wake, na mimi uamuzi wangu ilikuwa hapa ndio ODM ndio inanifaa, ODM ndio imenikuza, na mimi sina shida na ndugu yangu, yeye ako katika ile siasa yake, na mara kwa mara tukikutana tunakutana kama mandugu familia, lakini mimi nafurahi sana kwa ile nafasi nimepewa ni kuhudumia wananchi, na natarajia nafasi ingine ikitokea bado nitatumia kwa hiyo nafasi. Na hakuna nafasi yenye ambayo si ni ngumu sana, hata urais wa Kenya tunaweza.
Na ujumbe kwa Ni ukweli kabisa, bora tu wewe mwenyewe ujiamini. Ujumbe kwa wana Westlands.
Ujitolee na ujiamini. Kwa Westlands, na mimi nataka kuambia kwamba mimi bado ni mjumbe wenu mpaka 2022, alafu tutaamua ile ya kwenda mbele. Kwa hivyo wale ambao wanataka kuja kung'ang'ania kwa Westlands wakuje polepole, kwa sababu bado hakuna nafasi ya
Hujafanya uamuzi kamili.
hakuna vacancy. Wapo kama una campaign na kwa amani, lakini usikuje kufuruka ile ambayo tunafanya sasa hii.
Ni ukweli kabisa.
Yeah.
Nashukuru sana Mheshimiwa Tim Wanyonyi kwa kufika ndani ya Radio Taifa Sauti ya Mkenya, na kila laheri.
Thank you. Yeah, asante sana.